Mboga ya kabeji na kitunguu ni kipenzi cha wengi kutokana na urahisi wake kupatikana na umuhimu wake katika mwili. Katika kijiji cha Utangwa, eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, tunakutana na Simon Mutiku katika shamba lake ambaye amekuwa mkulima wa mboga hizi kwa muda.
Mimi naitwa Simon Mutiku kutoka Mbooni, Makueni County. Mimi ni mkulima wa kabenji, kitunguu na pilipili hoho.
Mkulima huchimba shamba lake kabla ya kupanda, kisha anauchanganya mchanga huo na mbolea na baadaye kutengeneza vitalu vya kupanda katika umbali ufaao.
Upanzi wa kabenji huwa unaanza na kulima. Kulima unachimba mitaro. Mitaro ndani yake unaweka mashimo futi 1.5 na futi 2 kwa laini, kutoka laini kwenda ile ingine. Kabenji huwa nanunua ikiwa tayari kwa kupanda. Kabenji ni variety mara tatu. Kuna Mbaraka.
Anabaini kuwa kabeji huchukua muda miezi 3 kutoka kwa upanzi hadi kupata mavuno yake. Kwa muda huo mkulima huitunza mimea yake kwa kupalilia, kunyunyizia maji kunapokauka na kunyunyizia dawa ili kukabiliana na wadudu wanapotokea.
Kabenji moja kwenda kwa ile ingine ni futi 1.5. Laini ni futi 2. Laini moja kutoka laini hii kwenda laini ile ingine. Aya, na ndio nisiwe na gharama kubwa sana ya kutafuta dawa nini, ndio naona nimeweka sukuma huku ndani hivi. Hiyo sukuma ni 1 month unaanza kuharvest. Ukiuza sukuma unanunua dawa. Ukiweka kwa nursery mahali utai transplant, lazima uprepare thoroughly. Kwekwe nini hizo utoe. Mbolea uweke kwa wingi.
Baada ya kufika kiwango cha mavuno, mkulima hutafutia mazao yake soko ya kuuza. Soko la kitunguu na kabeji limeimarika, mkulima akiuza kilo moja kati ya shilingi 100 hadi shilingi 200, huku kabeji moja ikiuzwa kati ya shilingi 50 hadi kufikia shilingi 100 kulingana na ukubwa wake. Simon akielezea kuwa yeye huuza mboga yake kwenye shule au akazipeleka sokoni.
Kama mwaka huu ukianza tulikuwa tunauza kitunguu kilo moja 220, 200. Kwa sasa saa hii kitunguu ni 150. Kitunguu sio kitu ya kwenda kutafutia, wao wenyewe wanajileta mahali umelima. Kama sasa tuko na school fees, ukienda na ukipeleka kabenji shule, kabenji moja wanakununulia na 100 ama 110.
Katika kilimo cha mboga hii mkulima hukumbwa na baadhi ya changamoto ikiwemo kuathiriwa na magonjwa, kuvamiwa na wadudu na kuvamiwa na wezi.
Kwanza ni jua, namba 2 blight, namba 3 mambo na kiwavi. Hizo ndizo zinakuanga usumbufu kwa kabenji. Nematodes ukitumia fertilizer kwa njia inayofaa, fertilizer yenye huwa inaitwa Mavuno ama DAP, mambo na nematodes huwa inaisha.
Kitunguu hutumika sana katika maandalizi ya mapishi ya vyakula vingine, kabeji nayo ikiliwa kama kitoweo cha ugali, wali na chapati. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.